Welcome guys. Shop yetu sasa inakaa hivi. So it's about to get interesting. So like you can imagine you thought that it was supposed to be like this, ndio? So like tuko na technician hapa. Si technician. Huyu
Sio mimi ndo nilifanya.
huyu ndiye alikuja na idea hapa hivi. Akasema hii place
Msisikize huyu msee yuko nyuma ya kamera.
inafaa ikuwe ya Warasta. So akasema hii barber shop inafaa ikuwe ya Warasta.
Ni uongo.
So ile marangi mingi hadi huku hatukuwa tumesema hivi. So sasa tupeleke through. Idea yako ilikuwa aje? Hebu sema sasa.
Okay, so mi idea yangu ilikuwa like zikuwe tu like clean lines za Rasta colors. Okay, inspiration behind Rasta colors nini? Reggae ya kinyozi, si mnajua siku zote.
So ni reggae ya kinyozi. Unaona ameleta reggae kwa kinyozi.
Yeah. So mi idea yangu ilikuwa ikuwe black background, alafu si ikuwe stripe, like stripe clean moja tu, stripe moja, hata sio lazima ijaze area yote, stripe moja clean.
Stripe moja ya hivi venye zime drop ama unamaanisha aje?
Ya Rasta colors. Ah, ah, Vertically iende
So vertically. So kama hapa tu yani hivi.
Kama hapa tu, lakini isikuwe zime bleed out into each other, ikuwe tu clean lines.
Ziko zime blend hivyo.
Zikuwe zime blend hivyo. But this is what we got, guys.
Hebu onyeshe, waambie tu ideally ilikuwa ikuwe aje.
This is what we got.
So hapa hivi ilikuwa iko hivi.
Hapa hata iko hivi.
Ilikuwa ikuwe aje? Juu mimi bado naona wa China bado wako in the building. Wa China bado wanaonekana.
Hapo initially ilikuwa, wacha kidogo tu. Samahani.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga anatengeneza rasta. Juu hapa ni kwa rasta na ni rasta ya kinyozi. Oh, ni reggae ya kinyozi.
Sasa ilikuwa hizi maandishi za Kichinese zitoke juu sisi wa Chinese, sisi ni Warasta.
Hizi wacha zitoke.
Zitoke. Okay, mimi kama ningekuwa mimi painter, ningefanya the background ikuwe clean kwanza, ikuwe smooth, ikuwe clean, niweke coat ya white, alafu niweke coat ya white tena, nikishaweka coat ya white alafu na seti sasa tape, ndio sasa ukipaint inatokea clean straight lines.
A smooth line, eh?
Yeah.
Straight line.
Yeah. Na unajua kitu moja na art, ukifanya tu ka imperfection kidogo hivi inaonekana kutoka mbali. So you have to make sure lines iko clean. But this is what you got.
So unajua nyinyi ndio unasikia kwanza mlikuwa hapa hivi mnaambia watu ati waende 56. So unaona muwaletee 56.
Lakini sio mbaya. Okay.
Ati hii inakaa sasa 56.
Mimi naweza sema okay, for now inakaa shouting, but itavutia watu juu itakuwa like huku ni kwa Warasta, wanatengeneza rasta. But that wasn't the idea in the first place. Idea ilikuwa clean lines.
So shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa wapi? Hebu tuambie shida ilikuwa wapi?
Shida sasa ni venye maandishi ya kitambo inaonekana. The lines are not clean. Ukiangalia hapa, the idea ikuwa ati blend.
Hapa hivi.
The idea ilikuwa ikuwe clean lines. But cause it's a vertical, cause zimechorwa horizontally, ilihitaji ifanyiwe like isifanywe tu in one move, iekwe aeke hizo ma lines, achore green kwanza, angoje kauke, achore kala ingine, angoje kauke, achore kala ingine, ndio zisianze kudrip hivyo venye zimedrip.
So like Na mimi kulingana na uliniambia. Unajua mlikuwa umeniambia aje? Hii mlango yote itakuwa black. Hapa hivi hiyo yote hadi hapo nyuma ya dirisha itakuwa black. Alafu hii area yote ikuwe black. Alafu hapa ndio kutakuwa na hiyo rangi mmeweka hapo hivi.
Hapa ilikuwa kaki flag.
Ka flag hivi.
Actually hata hiyo ilikuwa idea ya mwenye alipaint. That was the person who painted is the one who suggested.
So yeye ndiye alikuja na hiyo idea.
So I was like, okay, seems like a good idea.
Alafu inspiration ikagrow.
Then inspiration I think ili grow.
Wakasema hii blend hivi.
Alafu sasa hebu angalia hapa chini Japan. Ona hapo. Jameni, Watu wa paint, mkifanya kazi ya kupaint, you have to make sure your area is clean so that whatever assets that there are, you don't destroy them.
Shida ni nini? Shida ni nini?
Like you put gazeti hapa, then you paint. Na pia pale chini, unaona pale chini kuna marangi rangi. Hizo marangi hazitatoka, of which
Ama idea ilikuwa idea ya Vini.
Labda tumuulize.
Wewe Vini wewe. Hiyo idea ilikuwa yako, si ndio?
Hebu tumkaribie kidogo tu tusikie.
Hebu. Eh?
Vini mwenyewe anasemaje?
Ya nini?
Wewe ndio ulisema kupaintiwe hivi, si ndio?
Ya wapi?
Eh?
Mwenye alisema iko rasta ndio huyo ako hapo kando yangu. Sasa yeye ndo anafaa jibu kila kitu.
Rasta Colors ndio ilikuwa inspiration.
Eh?
Lakini painter sasa, unajua shida ni painter. Painter alisema anataka kazi. Sasa sisi hatukujua kama yeye ni painter mnoma ama nini.
Then what happened?
Sijui hata nini ili happen hapo.
Eh? Mimi nilidhani mlikuwa mmekubaliana vizuri.
Na si mlinitumia video.
By the way, kuna evidence, kuna video evidence.
Eh,
Nasikia wewe hukuwa around. Eh?
Nilikuwa off.
Alafu ukatumiwa.
Mimi nikasema sawa.
Eh. Alafu chenye imewekwa hapo nje, wewe unaiona aje?
Ndio wamepaint hadi tiles. Ama hapo kwa description kulikuwa na tiles.
Sasa je, imemesi hivyo tufanye aje?
Itabidi tu amerudia. Sasa hivi tunakaa ni kama tuko 56. Sasa hivi 56
Ndio nasema aje, kwani mmeletea watu 56 karibu. Unajua nyinyi mnapenda kuambia watu ati hiyo bei labda ende 56.
Nashangaa, sasa. Eh. Sasa hii tuko 56 tayari.
So watu wakuja na hiyo bei ya 56.
Sasa kenye tutafanya hivi, tutaona kama atajiredeem. So
Aingie kwa mfuko sasa.
So you guys, you wait for the transformation. Tuone kama itaweza ama haitaweza. Manake hii kazi hatukuridhishwa. Hata bosi mwenyewe amesema is a no. So it has to be back to the drawing board or back to the drawing wall.
Going back Back to the drawing The painting wall.
Wall. Yes.
Back to the painting wall.
Exactly.
Sawa sawa. So sasa hivi kwa saizi kwa wale wanakuja kunakaa hivi.
Reggae ya kinyozi ndio hiyo hii sasa ina take place.
So reggae ya kinyozi It's now reggae.
Yes.
Yeah.
But it's not reggae bado.
So you guys
Hii ni
Oh, bado haija reggae. Sawa,
This is not the original reggae.
You guys mtulie. We shall go to the painting board wall. Then you're gonna see the next results. Nitaonyesha hapa live live kwa reggae ya kinyozi, si ndio?
Na mwangalie the next video for the transformation.
Kabisa kabisa.
Yes.
And we out.